Bodaboda na magari mkoani Mtwara ambao wana tabia ya kukwepa kufanya usafi wakati wa utekelezaji wa agizo la kuweka mazingira safi wamejikuta wakifanya usafi kwa lazima baada ya Jeshi la Wananchi JWTZ kushiriki kufanya usafi wa mazingira yote ya mji wa Mtwara, ambapo madereva pamoja na abiria katika vyombo hivyo wameshushwa ili kushiriki kufanya usafi kabla ya kuendelea na shughuli nyingine. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Katika zoezi hilo lililojumuisha taasisi mbalimbali za serikali yakiwemo Jeshi la Wananchi JWTZ pamoja na Jeshi la Polisi, zoezi ambalo limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, hali ambayo imewafanya wakazi wa mji huu kuhamasika kufanya usafi kwa nguvu zote, lakini ni tofauti kwa madereva wa magari na bodaboda ambao wamefanya usafi kwa kulazimishwa. Mkuu wa mkoa Halima Dendego amesema zoezi hilo litakuwa endelevu ili kuhakikisha mji wa Mtwara unakuwa safi kila wakati.
Sisi tuko katika kuendeleza wito na kauli mbiu iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu ya usafi kwanza Tanzania, kuepukana na magonjwa ya mlipuko, lakini kuweka miji yetu katika hali ya unadhifu. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba wananchi wamehamasika sana, lakini siwezi kusema kwamba wamehamasika tu kwamba sisi tumehamasisha. Nashukuru sana mchango wa wadau wa vyombo vya habari, wametusaidia sana kupasha habari wananchi, na wananchi wetu ni wasikivu, na leo tunaweza tukawaona kwa macho jinsi gani walivyohamasika na kujitoa.
Nao baadhi ya wananchi ambao wameshiriki katika zoezi hilo wamependekeza zoezi la kufanya usafi liwe la kila Jumamosi.
Inapendeza kwa jinsi ilivyo, na niwaombe tu wananchi tuendelee kujali hali hii ili tuendelee kutunza mji wetu.
Kutoka Mtwara, Adam Malima, Channel 10.